Baada ya Chama cha Mapinduzi kutangaza nafasi ya kugombea ubunge wa Afrika Mashariki, ambapo nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na marehemu Dr. Shogo Mlonzi ambaye kifo chake kilitangazwa rasmi Juni 13, 2024 mwaka huu na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson. Wagombea mbalimbali wameendelea kujitokeza kuchukua fomu kugombea nafasi hiyo, ambapo miongoni mwao ni pamoja na Bi Maria Ndilla Kangoye ambaye huyu ni mbunge mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 2015 hadi 2020, ambaye pia ni mjumbe mstaafu wa kamati ya bajeti ya Bunge na pia mwakilishi wa Tanzania kwenye Bunge la Jamhuri ya Madola kwa miaka hiyo hiyo mitano. Kupitia Ngasa Online TV, Bi Maria Kangoye anafunguka kiundani shauku yake ya kugombea nafasi hiyo. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Leo hii nimekuja kuchukua fomu ya ubunge wa Afrika Mashariki ambao umetangazwa kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge Dr. Shogo, Mungu amrehemu. Nimeona kwamba nafasi hii ni fursa kwangu kwa sababu ninaamini nina uwezo, tayari na experience. Nilivyokuwa bungeni nimekuwa mjumbe wa kamati ya budget kwa miaka yote mitano, lakini nimepata experience ya Jumuiya ya Madola ambapo nilikuwa ninakaa katika vikao vya kamati tendaji ya Afrika, lakini kamati ya budget ya Afrika na vile vile kamati ya mipango. Kwa hiyo ninaamini nina experience ya kutosha. Na vile vile Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mkubwa, kinafahamu nani ni nani, lakini kina watu wengi. Hakiwezi kikatufahamu wote, lakini ni imani yangu kwamba nimechukua fomu hii, chama kitaona ninafaa. Kwa sababu gani? Pia mimi nimekuwa mshindi wa viti vya viti maalum mkoa wa Mwanza. Ni bahati mbaya jina likuweza kurudi, ni kwa utaratibu wa kawaida wa kichama. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa experience nionayo, kwa yale ambayo nimepitia ndani ya chama, kwa sababu vile vile mimi ni mtoto wa CCM, nimelelewa ndani ya CCM kuanzia 98, nakumbuka nilikuwa darasa la 5 mpaka leo hii. Kwa hiyo naamini chama kina macho ambayo yanaona mbali zaidi. Na mimi ni mtu wao, wamenijenga. Najua tumejengwa wengi, lakini na mimi nimo katika waliojengwa na waliojengewa uwezo kufika mpaka hapo nilipokuwa nimefika. Kweli watu ni wengi na CCM ina watu wengi wenye uwezo mbalimbali, lakini mimi kama mimi ninasema kwamba ninaamini chama kikiangalia kinaweza kikaniteua kwa uwezo wangu na experience, kwa sababu nimekuwa mbunge kama nilivyosema, nikiwakilisha vijana bungeni kwa miaka 5, nimekuwa katika kamati ya budget kwa miaka 5, lakini vile vile nimekuwa mwakilishi wa nchi katika Jumuiya ya Madola ndani ya miaka 5. Kazi yangu waliona, wanaitambua, wanafahamu. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao unaendelea, ninaamini pia chama ina macho yake, na hata kama ikiwa tofauti, ninaamini kuna utaratibu wake. Kwa hiyo sisi wanachama huwa tunaamini kwamba sisi huwa tunajipanga, akitoka huyu anafuata huyu. Ndivyo ilivyo.
Sawa, na ikitokea pengine chama kimekupitisha, unawaahidi nini? Unakiahidi nini chama, lakini pia unawaahidi nini wananchi? Maana unakwenda kuwakilisha nafasi kubwa sana Afrika Mashariki.
Of course ninaahidi ushirikiano na serikali, nitakipa chama na serikali ushirikiano, kwa sababu unapoenda kuwakilisha nje ya mipaka ya Tanzania, ina maana unawakilisha matakwa ya serikali yako. Na tayari mimi si mgeni katika hilo. Nimekuwa katika Jumuiya ya Madola, nimefanya hivyo tayari. Kwa hata sasa hivi nipo tayari kuiwakilisha serikali na interests zake katika bunge la Afrika Mashariki.
Okay. Na ikitokea pengine labda chama basi kwa bahati mbaya kija kupitisha, na tunaelekea pia kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025, pengine tutaendelea kung'ang'ana kwenye hiyo nafasi kama hii tutaikosa?
Sisi ni wana CCM na nafasi hizi ni fursa kwetu, na wote sisi tunajengwa kuwa viongozi. Kwa hiyo ikitokea chochote kile katika hii, huwa bado tuna moyo wa kuendelea, na mimi bado nina moyo wa kuendelea. Ninaamini nina maisha marefu sana ndani ya CCM na nimejengwa ili kuwa kiongozi. Ninaamini nina jambo la kufanyia CCM, kuisaidia CCM.
Kwa hiyo ikitokea chochote mwakani pia ni uchaguzi. Kama ambavyo ilikuwa 2015 nikaingia nikapata ubunge wa vijana, 2020 nikaingia nikapata imani kutoka kwa wanachama nikashinda, lakini chama kasema hebu tulia pembeni kidogo. Nitatulia, nitaendelea kutoa ushirikiano kwa chama kama ambavyo nimekuwa nikifanya.
Okay. Unafikiri 2020 waliona kwamba utulie, alafu kwa kipindi hiki basi uanze tena upya, ama nini kilitokea mpaka ukakosa nafasi? Maana ulipata 2015, 2020 ikawa si nzuri kwako.
Inawezekana pia ni mipango ya Mungu. Unajua chochote unachofanya mtangulize Mungu. Na huwezi jua nini kipo mbele yako. Kwa hiyo mimi huwa nina imani hiyo kwamba ukishindwa hapa nenda mbele zaidi, kuna kizuri zaidi kipo mbele yako. Kwa hiyo na mimi ninaamini kwa chochote kile kizuri kipo mbele yangu ni mimi kukitafuta.
Sawa, tukushukuru.